Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli haya ni masikitiko, mambo yanayoendelea ndani ya Mombasa County, kugrabiwa road reserve kila sehemu, Bamburi, Mbaraki. Sasa wamekosa haya, wanaingilia marikiti, zile pavement ambazo raia wanatembelea na kuingilia wapi? Ndani ya soko la Marikiti. Wanaweka masanduku ili wapate kugrab. Alafu anapigiwa ward administrator Bimaliha ati hajui kwa kinachoendelea, na yeye ni mkazi wa mtaa huo huo. Sasa haya ni masikitiko ndugu zangu, kwamba wewe ward administrator huelewi kinachoendelea eneo lako. Wewe MCA raia wa kupigia simu ati wache waendelee. Wewe ni anza freshi, anza kwanza, mimi nakuita, kwa sababu pia huelewi raia na mandhari ya soko. Ni lazima watu wawe na mahala pa kunini, pa kutembelea. Leo magari yanapotembea, raia pia wagongwe na magari. Nyinyi fikra zenu ziko wapi? County government ya Mombasa, fikra zenu ziko kwa fedha. Waziri Bwana Osman, tunakwambia kwamba hili jambo hatutaki kuliona ndani ya hapo Marikiti, kwa sababu ni fedheha kwa county government. Na hili huwa mnajaribu baadaye likishaingiana mnalifanya kama ni mahali papato. Yaani yale mazao, pesa mnazokusanya katika Marikiti haziwatoshi mpaka pia muletee wauzaji katika pavement. Waziri Osman, hii waziri tunakuomba hebu lishughulikie kesho, hatutaki kuliona hapo. Kwa sababu leo nimeenda mimi mwenyewe Marikiti nikaona ni fedheha kwa county government. Yaani hizi fedha mnazokusanya hamutosheki nazo nyinyi mpaka muibe mpaka ma pavement. County government ya Mombasa, MCA haelewi kinachoendelea, ward administrator hivi ni vichekesho. Kama nyinyi ndio macho ya raia na muelewi kitu gani kinachoendelea, hii ni fedheha. Hata hufai kuwa MCA wewe, hata wewe ward administrator ufai uondolewe Bimaliha, kwa sababu hii ndio kazi yako, kutetea wananchi wapate mazingira mazuri. Kama leo wananchi wanalalamika, Bimaliha haelewi kitu gani kinachoendelea ndani ya soko la Marikiti. Haya ni matatizo. Leo raia wakanyage wapi hata wengine ndani ya soko? Mumeweka masanduku ya tomato. Kesho niko na picha ambazo nimepiga hapo leo Marikiti. Kesho Bimaliha anavyodai kwamba kesho yataondolewa. Kesho tunataka kuona wananchi wanarudi hali yao ya kawaida katika hizo pavement. Kwa hiyo county government ya Mombasa inaonyesha corruption ya hali ya juu sana, na hili ni jambo ambalo huwa twalikemea. Leo ukienda Bamburi Vescon pavement mumeziramba, ukija Mbaraki pavement zimerambwa, zimewekwa magari. Kwa hiyo hii ni fedheha. Mpaka sasa mumekosa haya, mwaja Marikiti, barabara ya wananchi pavement zile mnaweka masanduku. Hii ni aibu ndugu zangu, ni aibu. Gavana, yani haya wewe huyaoni ama huna taarifa yoyote? Tunawaambia Waziri Osman, kesho nitakuwa kuwapo mimi Marikiti, nitatembelea kuangalia mandhari ya Marikiti kama imerudi hali yake ya kawaida ama bado ufisadi bado mwataka kuutekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Marikiti, msimame kidete, kwa sababu hili ni jambo lenu, lazima msimame. Lakini nashukuru mmewapigia wahusika na wahusika wajidai wao hawana ufahamu, lakini wanapokuja hapo wanayaona, wanayagugumizia. Kwa hiyo huu ni ukapungu wa mawazo kwa county government ya Mombasa. Ndugu zangu, hili ambalo sisi tunawaambia kwamba lazima tumtembelee governor, hususan hizi fedha zinazokusanywa zinaenda wapi? Leo wanaramba mpaka ma pavement, raia mahali pa kukanyagia hawana, alafu hata wanadai na kusanya ushuru na huku hakuna miradi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima hii mwezi watu wamtembelee governor kujua fedha zao na kujua ile 30% iko wapi na kujua 75% iko wapi, kwa sababu ni fedheha kama leo county government hata inspectorate ni wachache wanaajiri vitengo vya maskari wengineo wanachukua maskari kuja kuwapatia kazi katika inspectorate, ambapo kwa hii angeliajiri vijana katika department ya inspectorate. Leo unachukua vijana 300 katika kampuni za maskari wa kulinda hawa KK, unawapeleka kwa inspectorate 300.
Jamani, hii ni huzuni, ambapo kweli ni nafasi za vijana wetu wangekuwa wangepata ajira. Ndio sisi tunataka kumtembelea gavana, tunataka kuona hii 75% vijana wapate kazi kuliko kukaa kula mgokaa, kwa sababu ulituambia mgokaa wewe utaupiga marufuku mgokaa, lakini tunaona unaendelea gavana. Tena machoni mwako mlango ukitoka na gari mgokaa watu wanakula. Sasa wewe umepiga marufuku gani gavana? Kwa hiyo tunawaambia hata huu muungano ambao unataka kuja, ambayo rais anasema anataka kuweka mkutano wa kitaifa, sisi hatukubali kwa sababu kuna katiba section 2A iliondolewa kwa sababu ya vyama vingi, lakini leo tunaona Kenya hii kila baada ya election ni fujo, na yule anayeshindwa hutaka kuingizwa kwa serikali. Sisi tunakwambia rais, basi haina haja twende na vyama vingi, Haina haja twende kwa vyama vingi. Sasa wewe vunja hii section 2A ifungie tena, turudi kwa utawala wa chama kimoja. Hii ni kuhadaa wananchi kwamba kuna demokrasi, lakini hamna demokrasi. Demokrasi, mimi sipati haki zangu za kimsingi. Leo demokrasia gani hii ambayo mnatuambia leo twapiga kura, baada ya mwezi mvurugano, hawa nao waingia kwa serikali? Hii ni hadaa kwa wananchi. Kwa hiyo tunakwambia rais, hili jambo ni kinyume na sheria. Hata mashirika ambayo ni mashirika ya kupigania haki za kibinadamu tunaona analeta msukumo mkubwa sana kwa serikali kuu, lakini kwa hizi kaunti kwa nini ni jambo wanaligugumizia? Kwa hivyo sisi tutatoa press yetu next week kwamba kuhusu mashirika na hizi kaunti kwa uwajibikaji. Shukran sana ndugu zangu.